Utakuwa haupo serious. Kwa hiyo hivyo vitu lazima kwanza uwe navyo.
Okay.
Kigezo cha pili lazima uwe na nidhamu. Tunaangalia nidhamu yako wewe ipoje, unafanya nini na nini. Kigezo cha tatu na cha mwisho ni kwamba lazima ukubali 2% ya kipato chako ambacho utaingiza kupitia Swahilifamily, sio kupitia nje ya Swahilifamily. Ndani ya Swahilifamily itakatwa kwenda kwa watu wenye uhitaji, watoto yatima. Ni kwa mfano, hapo unapoona tunafanya charity tunaenda Tunduma. Kuna watu ambao asilimia mbili mbili zao zimeshachukuliwa.
Mm.
Kwa mfano hapo unaona Sister Pofa Studio, unamwona hapa my brother afisa masoko wetu.
Mm.
Kuna 2% zake ambazo aliweza kuzipata, zimechukuliwa zimeenda huko kwenye kituo cha watoto yatima. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kuna ndoto za kesho ambazo tunazisaidia.
Okay.
Kwa hiyo akijiona yeye ana uwezo wa kufanya hivyo, ana uwezo wa kutuface.
Mm.
Lakini ni organization ambayo huingizi hela.